بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fataklidul kuffari, kuwaiga na kuwafuata makafiri, min ittiba'i ahwaihim, ni kutokamana na kufuata yale matamanio yao, bighairi ilmi, pasi na kuwa na elimu ya kisheria. Wayab'athu ala muwalatihim wa mawaddatihim, na hii sasa inapelekea kuwafanya wao vipenzi na marafiki na kuwapenda. Lidhalika, kwa ajili hiyo, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani yeye ni miongoni mwa watu hao. Hii ni hadithi sahihi ambayo imepokewa na Abu Daud kwa nambari 4031. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6149. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ametoa tahadhari Mtume sallallahu alayhi wasallam ummatahu, kwa umma wake, minatashabuhi bighairi almuslimina, kutokamana na kujifananisha kwa wasiokuwa Waislamu. Wadhalika, na hilo, anna al-ummata, hakika ya huu ummati Muhammad, ma'muratun, umeamrishwa, bimukhalafati almushrikina wa ahli alkitabi, watofautiane na washirikina na wale waliopewa vitabu. Washirikina wakati ule alikuwa wanajulikana wakati wa Makka, bado haujakuja ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakiabudu masanamu au ni washirikina, na mpaka leo kama wapo wenye kuyaabudu masanamu watu ama masanamu vigogo, nikimaanisha miti, ni washirikina. Lakini ahlul kitab ni alyahudu wan nasara, hawa ndio ahlul kitab. Sasa tumeamrishwa ya kwamba tuende kinyume na tabia zao na mambo yao sisi Waislamu. Wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii ambayo niliyoisoma, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man tashabbaha biqaumin, kwamba mwenye kujifananisha na watu fulani, ai maana yake itabaahum fi af'alihim, aliamua kuwafuata katika vitendo vyao, aliamua kuwafuata, kuwaiga kupitia matendo yao, kama leo tunavyofanya sisi Waislamu, au aqwalihim, au akawaiga kupitia maneno yao wanayozungumza hao, au libasihim, au kupitia mavazi yao, wa adatihim, na kwa kupitia mila zao na mambo yao ya dini yao, kama akalihi, kama mfano wa kuiga kula kwao chakula, wa mashrabihi, na kunywa kwao maji, wa hayatihi, na yale mambo ambayo waliojipamba nayo wale wasiokuwa Waislamu, wa ghairi dhalika, na mengineo yasiyokuwa hayo, fahuwa minhu, yeye ni miongoni mwa hao. Hapa kuna vitu vimetajwa kadhaa.
Kwamba kujifananisha na wasiokuwa Waislamu kwanza ni kufuata matendo yao. Jiangalie wewe Muislamu, jiangalie wewe mu'min. Je, matendo yako yanafanana na wasiokuwa Waislamu? Anza kujichunguza, matendo yako ni yapi? Je, matendo yako yatakusababishia wewe kufuatana na wale wasiokuwa Waislamu? Na ukiangalia ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akosei. Leo asiyekuwa Muislamu waini kwake ni halali, na leo imefikia mahala Muislamu pombe kwake ni halali. Ndivyo ilivyo, tunawaiga kwenye matendo yao. Sasa imefikia leo Waislamu, mfumo uliopo ndani ya nyumba zetu si wa Kiislamu. Tuchukue mfano mmoja. Unapopika chakula pale nyumbani na ukaletewa pale kile chakula, je, swali, unatumia mkono ama unatumia kijiko? Jiulize hilo swali, na wala usiniulize kwani shekhe, kutumia kijiko ni haramu? Maana tukienda mahoteli pale lazima kama umeagizia ni biriani, ni pilau, ni ugali, ni chakula chochote, waletoa vitu vingapi? Viwili, uma pamoja na nini? Kisu. Uma, kisu, na kijiko hakikosekani kwa sababu ya kuchota supu. Sasa jiulize swali ndugu yangu, wakati ule umekaa umemshika yule kuku wako kwa uma, sawa eh? Pap! Unakata, alafu angalia wanavyotuweza shekhe. Mkono wenye nguvu ni upi? Wa kulia. Tuelewana vizuri eh? Kwa hiyo wa kulia utashika nini? Kisu. Wa kushoto utakuwa umeshika uma. Kap. Unakata nofu la kuku. Baada dhalika wataka kuniambia utaachia kisu, utashika uma kwa mkono wa kulia upeleke mdomoni? Hasha wakalla, utatumia kushoto. Ndo maana yake hiyo. Pana Uislamu baba hapo? Uislamu mkono bye bye. Lakini pili, jiulize swali, mbona unapokula chakula kwa kutumia mkono, chakula kile kikawa kimebaki, kiwe chakula cha majimaji umetumia mkono ule, chakula kile kinapobaki, ikifika asubuhi chakula kile kimeharibika, chatoa harufu tofauti. Lakini chakula chengine ukitumia kijiko cha majimaji ukila kikabaki, kikifika asubuhi kiko salama. Hebu jiulize swali hapo, kuna nini unapotumia mkono na kuna nini unapotumia kijiko? Maana yake unapotumia mkono kuna madini fulani yanatoka ndani ya mwili wako. Allah huyo ndiye fundi na ndiye muumbaji, anafanya madini yale yanachanganyikana na chakula, yanakwenda ndani ya kinywa chako, yanakuwa ni katika kutengeneza mwili wako. Lakini leo Uislamu upo? Hakuna, ni vijiko. Wajua kila kwa kutumia mkono anamwaga mwaga. Sasa akitumia kijiko hamwagi mwagi. Sasa mtoto unamfundisha ukafiri tangu akiwa ni mdogo mpaka akiwa mkubwa, umebobea kisawa sawa. Hii ni mifano hai tunaitoa michache hiyo eh? Lakini pili, wametaja mavazi hapa. Turudi kwenye majumba yetu tuyaangalie mavazi tunayoyavaa ni ya Kiislamu. Leo hakuna tofauti shekhe baina ya Mary na Zainab. Ukimwangalia Mary anavyovaa nje ndivyo Zainab anavyovaa. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Na mtu ukimweleza anakwambia hapana bwana, ngoja uzae wako bwana, huyu ni wa kwangu, mimi ndio nitakwenda kuulizwa na Allah. Yaani yeye anaamua kuchukua ahadi, Allah akaniulize mimi. Kwani uongo? Utakwenda kuulizwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja atakwenda ulizwa anachokichunga. Allah atakuuliza. Kwa hiyo tuyaangalie yale mavazi. Mtoto wa kike vazi analolivaa mbele ya babake, Amevaa nguo zimebana, shepu imetoka vizuri, kisha baba anamsifu, umetoka vizuri. Kwa lugha ya vijana, umetokelezea. Kumbe anaiuza biashara ile, kwa sababu anapopita kwa vijana ambao heshima na adabu hawana, watakapoliona papai limeiva au embe limeiva, kinachofuata ni nini? Linatakiwa liliwe, na litaliwa vipi? Dada, samahani kidogo, watu wanaanzia kupitia marashi. Samahani dadangu, uko na marashi mazuri sana, nimependa sana haya. Yametoka wapi? Hata kama yatoka Isilia atamdanganya yatoka Dubai. Yametoka Dubai haya. Vizuri, ni mazuri kama wewe mwenyewe ulivyo. Dada, naweza kupata nambari yako ya simu? Watu waanzie hapo shefe. Nambari ya simu ya kazi gani? Kuna siku nitakupigia ili nijue haya marashi pale ulipoanunua. Hata kama sina uwezo wa kwenda Dubai, nitakuagizia wakati unaenda Dubai uniletee haya marashi. Watu wanaanzia hapo. Usiku umefika saa 4 na watoto tuwanunulia wenyewe simu za gharama. Imefika saa 4, jamaa anamrushia message kwa WhatsApp, Facebook na kuendelea. Vipi bwana, hivi hivi, imekwenda mpaka siku mbili na kipande, mtoto hasikii, haoni. Kilichomfanya ni nini? Ni mavazi. Haya mavazi watoto wetu wanaoyavaa. Na imefikia mahala leo sisi Waislamu mpaka watoto wa kiume pia mavazi wanayoyavaa yanafanana na wanawake, si ndio kweli? Wanawake wanavaa mavazi yaliyobana kuonyesha shepu zao, na sisi wanaume twavaa mavazi yaliyobana tuonyeshe nini? Sishtuki kwa sababu wanaume waolewa siku hizi, pengine uko sokoni na wewe. Vijana leo wanavaa suruali zinaitwa pipe. Yaani hata kama mdudu kaingia, wallahi hana uwezo wa kumtoa yule mdudu, mpaka atafute sehemu aingie avue suruali kabisa ndo amtoe. Si wenda wazimu. Tumewaiga kwa kupitia mavazi yao. Wapenzi katika imani, wallahi mambo ni mengi, lakini wacha nimalizie kuitafsiri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fani miongoni mwao, ai hukmuhu, hukumu yake yule aliyomuiga ambaye si Muislamu, hukumuhu, basi na yeye atakuwa hukumu yao inamuhusu yeye. Wewe Muislamu unayemuiga asiyekuwa Muislamu, hukumu yako na wale unaowaiga hukumu yako ni hii moja. Fa in kanu ahla fisqin au kufrin, wakiwa ni watu waovu ama ni makafiri, asbaha minhu, na yeye atakuwa ni miongoni mwa waovu na ni miongoni mwa makafiri. Wayashmaluhu ma yashmaluhu min aladhabi, na atakumbana na yeye yale anayokumbana nayo yule ambaye si Muislamu aliyemwekea ile sunna akamuiga, yale anayokumbana nayo kwa kupitia adhabu ya Allah. Asiyekuwa Muislamu mwenye kufanya mambo ambayo sio mazuri, basi kuna adhabu Allah kamwekea, na wewe Muislamu ukamuiga, na wewe pia adhabu ile itakupata. Bihasbi ma tashabbaha bihim fihi, kwa kiasi alichojifananisha na wasiokuwa Waislamu ndani yake. Wa bihasbi ma qasada min hadha tashabbuhi, na kwa kadiri ya kiasi alivyojifananisha kwa kupitia huku kufanana nao wasiokuwa Waislamu. Wa in kanu min ahli salah, lakini wakiwa ni miongoni mwa watu wema, walislami, na ni watu wenye Uislamu mzuri, shamilahu ma yashmaluhum min naimi llahi jalla wa ala, na yeye atapata yale watakayoyapata wale watu wema kutokamana na neema za Allah. Ukiwaiga watu wema, wale walioyapata watu wema kwa kuacha athari mambo mazuri katika ulimwengu, na wewe utakwenda kuyapata yale walioyapata watu wema kwa kuacha athari zao. Qala sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya mwisho amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, khaliful mushrikina, nendeni kinyume na washirikina, tofautianeni na washirikina, wafiru liha, fugeni ndevu. Si maneno yangu haya, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema tuende kinyume, tutofautiane na wasiokuwa Waislamu ambao ni washirikina. Wafiru liha, mojawapo la kututofautisha sisi na wasiokuwa Waislamu, wafiru liha, fugeni ndevu. Wafuga ndevu wewe? Wewe wafuga ndevu hapo ulipo, jiangalie kidevu chako, hebu jishike kidogo. Wafuga ndevu? Hata wezi wakija ndani ya nyumba kukiwa na giza, laleni chini nyote, lala chini. Sasa wanamtafuta mwanamume na mwanamke, nyote mtaonekana wanawake tu ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Wataanza kupapasa kwenye videvu, ukishikwa ndevu hakuna. Inakuwaje? We mama, sogea huku, kumbe ni baba. Huoni kama ni mtihani shekhe? Wafiru liha, fugeni ndevu. Wa ahfu shawariba, na muyakate masharubu. Masharubu ni haya shekhe, hayatakiwi kukaa kwa mtoto wa Kiislamu. Mawili, punguza ama nyoa kabisa. Lakini leo mtu anakuwa na mijisharubu kaa simba. Huku ni kuwaiga wasiokuwa ya jamaa Waislamu, kuwaiga watu wasiokuwa Waislamu. Ukiwaambia oh, shekhe ndevu bwana sio lazima shekhe, ndevu ni sunna. Jambo la Mtume analosema khaliful mushrikina, nendeni kinyume na washirikina. Wafiruliha, fugeni ndevu. Wa ahfu shawariba, na mukate masharubu. Leo limekuwa ili jambo ni sunna. Singi sana huko, kasome uelewe vizuri. Hii ni hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5892, Muslim kaipokea kwa nambari 259. Sheikh Albani ameisahihisha fi Ghayatil Marami, kitabu chake hicho Ghayatul Marami kwa nambari 108. Wapenzi katika imani, hutuba yangu imekwisha, lakini kawaida maneno hayamaliziki. Mimi wasia wangu ambao ninaotoa kwa ndugu zangu na kwa kupitia mimi mwenyewe, siku ya Jumapili la makhta, siku ya Jumapili ndio tarehe 14, siku ya Valentine Day. Utakapokwenda chukua mtoto wa watu wa kike ukaingia naye kwenye gesti, ukaingia naye kwenye geto lako kule, kama vijana wanavyosema, wewe umewafata wasiokuwa Waislamu na utashea dhambi pamoja nao. Hili jambo hakuna kisheria. Twatakiwa tuende mbali mbali kabisa na idi zao. Kuna maneno wakati nasoma nilishtuka sana. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akituma wafuasi wake wende mji wa Sham kuwafata viongozi wao na watawala wao, wakawaambie wawaambie watu wao waache kuwaiga Waislamu. Wakati huo Sheikh, waache kuwaiga Waislamu wakati huo Sheikh. Lakini leo imekuwa kinyume. Sisi leo ndo tunaambiana Waislamu tuache kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Weakness yetu iko wapi? Tumeghafilika na dini yetu, tumejisahaulisha kuisoma dini, ikafikia mahala leo kila tunaloliona mbele yetu ni dini. Yaani leo Muislamu amekuwa kama mfano wa dustbin, sehemu ya kutupia uchafu. Kwa nini? Akimwona mzungu pale kapita jinsi, mguu mmoja kaukata, mguu mmoja ni mrefu uko kama vile alivyo. Si mguu yani kwamba kauondoa mguu wa jinsi ya jamaa, tuelewane Kiswahili. Akiona tu namna ile, good idea. Na yeye siku mbili na kipande wamuona kanunua jinsi jipya amelivaa, alafu upande mmoja kalikata, upande mmoja ni mrefu. Sasa wewe na mwenda wazimu mna tofauti gani? Wewe unaguna guna kwa sababu gani? Hujaatilia maanani. Hivi tuelewane Kiswahili, unanunua ile nguo dukani ili ujistiri, si ndio? Kwa nini leo imefikia mahala jinsi inayouzwa leo ina rangi ya kuchakaa, alafu imepasuliwa pasuliwa, mtu akivaa mapaja yanaonekana? Huyu si mwenda wazimu? Huyu ana akili?
Na leo ndio mabinti zetu wanavaa. Kwa nini? Utaonaje kama paja lake rangi nyekundu? Lazima avae jinsi lililokatwa katwa. Na we mtoto wa kiume pia, fashion leo imekuwa mtu anavaa yani anavaa mavazi ya viraka. Ni kweli si kweli? Nguo hapa ina kiraka, hapa ina kiraka, hapa ina kiraka. Na wakati wa nyuma suruali ikiwa imetoboka huku nyuma, ukaenda kwa fundi ukiwekewa viraka, waona aibu, umewekewa macho mawili nyuma. Lakini leo kumbe yale macho mawili ukiyavaa ndio fashion ile ingia. Si wenda wazimu. Tusiende sana Waislamu. Valentine Day haikuhusu. Na kama utaifanya anta minhu, wewe ni miongoni mwa makafiri. Na kama ni miongoni mwa makafiri, ikiwa hautotubia, anta finnar, wewe ni motoni. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.